Ni Jumatatu Novemba 27 mwaka 2017 katika shule ya wasichana Bwiru iliyopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula anazindua kiwanda kidogo kitakachowawezesha wanafunzi wa shule hii kupata ujuzi wa kujiajiri hata watakapohitimu masomo yao. Wazo la uanzishwaji wa kiwanda hiki liliibuliwa na wanafunzi wa shule hii Machi 8 mwaka huu kwenye mdahalo wa siku ya wanawake duniani ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini katika ukumbi wa Nyakahoja jijini Mwanza, uliokuwa na kauli mbiu isemayo Tanzania viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko kiuchumi.
Kwa hiyo Kivulini kakubali kutusapoti kwa awamu ya kwanza ilitusapoti vyerehani vinne ikiwemo na overlock kimoja, maanake vitano. Tukaanza na mradi wa ushonaji wa uniform hapa shuleni. Yaani kwa kwanza kwetu tulianza na mradi wa ushonaji wa uniform. Na nia na makusudi ya kuanza na mradi wa ushonaji wa uniform ni kutaka kujipatia mtaji wa kufanya vitu vingine tofauti na ushonaji. Baada ya hapo tukawa tumetengeneza uniform zetu karibia wanafunzi 500 tuliwashonea uniform hapa. Ikiwa lengo la kwanza ni kupata mtaji wa kuendeleza shughuli ya viwanda, lakini lengo la pili ikiwa ni kutaka kujipatia kutunza maadili ya shule. Maana wanafunzi siku nyingine walikuwa wanashonea huko kwao, miaka iliyopita wanashonea kwao, wanakuja na uniform zao ambazo kidogo zilikuwa kimaadili haziko sawa. Lakini cha tatu ni kutaka kuwapatia ujuzi wanafunzi, anapomaliza kidato cha sita asisubiri tu kuajiriwa na serikali, at least akiwa na ujuzi fulani anaweza kufanya kitu.
Kiwanda hiki kilianzishwa mwezi Juni mwaka huu na hadi kuzinduliwa kwake tayari kimeonyesha matunda chanya, hivyo wanafunzi wanaomba kuungwa mkono.
Tumefanikiwa kufungua akaunti ya elimu ya kujitegemea inayosaidia uendelezaji wa viwanda vidogo vidogo hapa shuleni. Hata hivyo, sisi wanafunzi wa Bwiru Wasichana tumezidi kupata ujuzi ambao tunaamini tutaweza kujikimu kimaisha pindi tutakapohitimu masomo yetu. Pia tunaomba kupatiwa jengo rasmi ambalo tutalitumia kwa shughuli za viwanda. Tunaisihi serikali kuwashika mkono wajasiriamali ili kuhakikisha kuwa wanaweza kuzalisha bidhaa zitakazozalishwa hapa hapa nchini badala ya kutegemea bidhaa kutoka nje. Hii itapunguza kero za ulipaji kodi nje ya nchi, hivyo pato la nchi litaongezeka. Tanzania ya viwanda inawezekana. Tuungane kwa pamoja kuijenga. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Mwanza. Mungu tubariki na sisi Bwiru Wasichana.
Hadi sasa kiwanda hiki kimezalisha zaidi ya sketi 500 zilizouzwa kwa shilingi 3,000 kila moja na hijabu zaidi ya 200 zilizouzwa shilingi 6,000 kwa kila moja, ambapo pia kiwanda hiki kinatengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo heleni, bangili, sabuni, dawa za chooni pamoja na rangi za viatu.
Gharama hizi ndizo zinazotusaidia kulipa posho kwa mafundi, lakini shule inapata faida kutokana na ule uuzaji wa rejareja wa majola kutoka kwenye bei ya jumla. Ndio hizi ambazo zimeweza kuleta faida ya 3,109,500, ambapo kama watoto wangeshona mitaani basi pesa hizi zingeenda kwa watu wengine, lakini kwa sasa pesa hizi zimekuja shuleni na zipo kwenye mfuko wa elimu ya kujitegemea kwenye benki ambayo iko ya microfinance, tayari kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kupanua mradi na shughuli zingine za maendeleo ya shule.
Mgeni rasmi anavutiwa na juhudi za uanzishwaji wa kiwanda hiki na hapa anaunga mkono juhudi hizo ili kufikia Tanzania ya viwanda.
Taongeza milioni 1 kwa ajili ya kupata majora matano kwa wanafunzi wa hapa watakao kuja, lakini zile 500,000 zingine, maana jora moja anauza 100,000, 500,000 zingine zitawawezesha kununua zile chemicals kwa ajili ya kuendelea kutengeneza sabuni. Lakini katika kupata jengo kupitia The Angeline Foundation, mimi nitatoa matofali yote ya jengo mtakalo kulijenga. Changamoto mlio nayo nyinyi, kwa sababu ni wafanyabiashara sasa, andaeni msingi wa jengo mnalolitaka. Mkishaweka msingi, mimi nitanyanyua lile boma, alafu nitamtoa mzigo meya na manispaa yake waweze kulimalizia. Kwa hiyo itabidi waweke kwenye bajeti yao kuhakikisha kwamba kiwanda Bwiru kinawezekana.
Na sio swala la kutumia tena maeneo ya bwaro. Kwa hiyo linawezekana, mkuu wa shule utalifanya bila kuchelewa, kwa sababu hii ni kuunga jitihada ambazo mmezifanya.
Mkurugenzi wa shirika la Kivulini ambalo limesaidia uanzishwaji wa kiwanda hiki, Yasini Ali, anaeleza matamanio ya shirika hilo.
Tunachotaka kuona ni kwamba tuwe na modo Tanzania ya namna gani watoto walioko mashuleni, na ndio nadhani watakao kuwa muhimili wa Tanzania ya viwanda kuliko watu wazima. Kwa sisi tunataka tuwekeze katika wasichana ambao wataibua vipaji, watavikuza, wataendelea. Lakini tunataka Bwiru Girls iwe ni kituo cha kiwanda cha ubunifu na mtaji mdogo kinachowezesha nchi nzima kuona namna gani wanaweza wakapata kwanza bidhaa kwa bei nafuu.
Tayari afisa elimu sekondari wilayani Ilemela, Mwalimu Juma Kasandiko, ameagiza shule zote wilayani humo kushona sare za wanafunzi katika kiwanda hiki, agizo ambalo ni vyema pia likaigwa na halmashauri nyingine mkoani Mwanza. Asante kwa kuitazama BMG. Naitwa George Binaji.